Anataka wakae na huyu mzee.
Wewe,
Kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya nani?
Usiniambie we.
wewe.
We.
Shida yako ni nini?
Usiniambie we. Hivyo ndio unataka.
Shida yako ni nini?
Umeshindwa na ule mzee
Kaa chini.
Wewe, we, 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 we.
mwingine, sasa ni huyu unataka.
Wachana na maisha yangu wewe.
Pesa zako ndio zinaenda mzee, jichunge.
Wachana na
Mama Fred is very greedy.
Landi kwa hiyo peke yake.
Hakuna vile ataka hivi.
She's very clever.
Hiyo deal haizi kubali tu hivyo ovyo ovyo.
Haiwezi deal. How land mzima. Mzee, tuambie ukweli.
Kwanza ushago farmhouse.
Tell us.
Hiyo unajua ni eka ngapi unaongelelea wewe?
Farmhouse. We are talking of eka ngapi?
So wewe ukisikia acres unakimbilia.
200.
That's why I want it.
200.
I like anything to do with the
Under what
And you can see it is
farm.
circumstance?
okay.
You're going to live in another man's farmhouse under what
Imagine.
kwa another man's farmhouse na ametumia pesa yake.
circumstance?
Gani
Lakini si
Shamba si tu
200?
anatoa pesa.
anatoa pesa. Ehe, si unasikia?
Kuna pesa, si nimewaambia.
Umesikia? Msafiri, si umesikia? Kuna anatoa pesa.
Anatoa
Mbona
Alishatoa
pesa.
utuambii ni pesa ametoa?
pesa, alishatoa pesa mara ya fa.
You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo nimeitwa na Mama Fred, akaniambia niite John Kioko, alafu akaniambia niite Jennifer. Hakuniambia niite huyu, but sasa nikaona ni vizuri nimuite juu yeye ndio walienda naye kwa John Kioko wakapewa pesa, wakapeana title deed. So ndio maana nilimuita pia yeye akuja asikie kenye unataka kutuambia. Juu ulisema kuna solution nimepata, nataka kuambia Jennifer, alafu arudishiwe title deed yake, hiyo mambo ishe, si ndio?
Kuna lakini kabla hata tuanze, Msafiree, tulikuwa tumeongea hii story. Mimi niko poa but nilikuita
Kwanza uko poa? Si ngoja basi hata nimalize. Mbona unaanza hakuna mwenye amekuuliza swali.
huyu hakukuwa aingie kwa hii story, huyu hakukuwa akue hapa.
Ni sawa basi. Ngoja nisalimie wengine basi, si ndio?
Haya.
Kwa poa.
I'm fine.
You are fine?
Very, very much.
Poa aje Jennifer?
Poa.
Leo nasikia unarudishiwa title deed yako.
Nimetulia. Ndo na nimekuja ni vile umepiga nikasema wacha nikuje nichukue tu vitu zangu leo nimalizane na hawa. Juu kama ameamua kurudisha, si I think ni vizuri hivyo.
Yeah, hiyo ni vizuri. Yeah. So Margaret, wewe ndio unaitwa Margaret? Uko poa?
Niko poa lakini nimeshtuka. Hiyo hizo maneno nasikia zinanishtua.
Zinakushtua aje? Wewe kwanza umetokea wapi? Nilikwambia wewe haufai kukua kwa hii story yetu hapa. Wewe si mmoja wa familia yetu, na nilikuambia na sijui ni kwa nini bado uko hapa.
But si mlikuwa na yeye?
Unafaa kukuwa umetoka hapa na ukaenda kutoka kitambo. Mi hata sijui kwa nini ulimuita.
Msafiri, wacha niulize. Huyu mzee, hiyo maneno nasikia juu nimesikia sijui kunarudishwa, sijui kunafanywa. Huyu mzee ni nani alimleta?
Kunarudishwa nini? We nyamaza, hakuna kitu unafaa kuuliza.
Huyu mzee ni nani alimleta?
Haikuhusu, haikuhusu, haikuhusu,
Ni nani alimleta? Si ati sijui ni plani yako, ninajua plani yake.
haikuhusu.
Vile tulianza tu mapema, akaanza kuniambia nisirudi kuenda kwa huyu mzee tena. Na si mlituambia turudishe document. Tumekuwa tukienda kwa mzee kuongea na yeye. Nimesikia amekuwa huko mara sijui tatu. Nafikiri mzee atamwambia.
Kwa mzee mgani?
Kwa huyu mzee wa title deed.
Huyo John Kioko huyo.
Anaendaga.
Huyo.
Nilikuwa nimeenda kwa ofisi yake kwa sababu ya hii maneno.
Bila mimi aje, na mimi ndio nilimleta.
Bila wewe, wewe unatokea wapi? Wewe ni Mama Fred.
Sawa. So
Mimi ndio nilimleta.
Wewe kumleta kitu gani?
Hey. Unajua kuna kitu utafanya
ni sawa. So
Nilikwambia utoe hiyo pesa utatoa.
nyuma, au kuna kitu utafanya kinyu chini chini.
Mi
Mimi nakwambia tu.
ngoja mimi ni sawa tu. So acha tumsikize. Sio umesema umepata solution. Unataka kurudishia Jennifer title deed yake, si ndio? Hiyo solution hiyo anaijua huyo Margaret.
Nani? Nani huyu? Ah, sio lazima ijue.
Aje.
Haya ni sawa. So tuelezee basi venye umeamua na so wewe ndio uliita huyu mkakuja naye, si ndio?
Nilimuita kwa sababu tuliongea kutoka ile siku tuliachana. Tuliongea, nikaenda nikaongea na yeye na nikapata solution. Huyu mzee tuko na yeye hapa, tuliongea tukakubaliana atanitolea hiyo 200,000 tupatie Jennifer. I mean tu, ndio anipatie tu hiyo pesa, azina anipatie hiyo pesa isimamie mambo ya we ni kama namuuzia shamba in short, hiyo ya ushago, alafu apatie Jennifer nini hiyo title deed.
Sasa kuna kitu sijaelewa hapo.
Hata mimi. Ati?
Si nimekwambia, ngoja usikie kuna maneno.
Eti umesema akupee 200,000.
Hata kama ni pesa ngapi hiyo, kwanza hiyo si lazima kwanza hata mjue sana ile kitu iko, tuliongea naye tukakubaliana aje,
Ngoja kwanza. Apeane title deed.
atapatiana.
So wewe hudai pesa?
No, she came up with a very clever idea, which I think is not bad. In exchange for the house, which has stalled, she's giving me an exchange of the, yes.
Huyu.
Exchange ya nini, Msafiree?
Exchange ya house.
Ama hatufai kuwa tunajua hiyo. Eh.
Exchange gani hiyo?
She's told me that there's a farmhouse
Where?
at her place which I can take in exchange for the title deed.
Ngoja. This farmhouse you're talking about ni ile hey.
Kama ni ile ya mzee.
Gani hiyo?
Hey.
Ngoja. Kuna story hatujui hapa Msafiree. Alikuwa anaongea sana kuhusu ile nyumba ya mzee.
Ile yenye mimi nimejenga.
Pali nyumba imejengwa.
Ile ya ushago.
Inaweza kuwa ni hiyo unataka kunini nayo kweli?
Ngoja tu atuambie tu.
Hey.
Hebu tuambie. Ndio sitakingi nikue.
Ni nyumba gani unaambia huyu achukue?
Huyu atachukua ile shamba yenye iko kwa huko ushago, yenye iko na hiyo nyumba,
Ya Jennifer.
Ile
nyumba yangu yenye Jennifer alikuwa anasema ni yeye anajenga hiyo.
hey, haiwezi.
Hiyo ndio unachukua?
I seem to like that idea because you see a country setting.
Wewe si ni nini unataka?
To like what?
Ngoja, ngoja tu tumusikie.
Si ni title deed unataka wewe?
Wewe tulia.
Ni nini unaruka tena? Unarukishwa na nini?
Unataka kupeana title deed yangu in exchange?
Wewe si nilikuachia mzee? Wewe si nilikuachia mzee, uko na mzee kwa nyumba sasa.
Mzee ni mimi namwangalia because
Wewe si mkitaka kumuoa, mkitaka kuoana, nilikuachia mzee.
hey,
Sasa umeanza kuongea mbaya, Mama Fred.
Wewe ni title deed. Ah ah, yes, ni title alikuwa ananiitisha. Alikataa na mzee. Si alinifukuza kwa nyumba yake kama umbwa.
mzee nikusaidia nasaidia mzae mimi juu ya hali yake.
Wewe. Wewe. Ati kunisaidia.
Sasa napeleka wapi na mzae?
Wewe kana mzee.
Huo ni kama baba yangu, namchukulia kama baba yangu, hakuna pale tunaenda na yeye.
Mimi nikupatie title deed yako tumalizane na wewe Jennifer hivyo.
Sasa unataka kupeana shamba ya mzae in exchange of title deed yangu.
Shamba ya mzae kitu gani? Kwani wewe ni nini unataka?
Mimi no wonder.
Si useme chenye unataka.
Nataka title deed yangu na usishike title ya mzee na usishike nyumba ya mzee.
Unataka ni bas. I have already found a solution. Huyu mzee ako nayo.
Hebu ngoja kwanza nielewe hapa.
He,
So unataka kuenda aende achukue ile shamba yenye ile nyumba ya huyu amejenga ya ushago.
yenye nimejenga tena.
We atachukua hata atamalizia hiyo nyumba.
Ndio apene title deed.
Yeah.
Kwani hawa watu Msafiri si tumalizane tu na nyinyi, si unirudishie vitu. Sasa unaenda kupeana nyumba yenye mimi naenda kubomoa.
Unaenda.
Oh, do you know that I'm going to need to demolish that house?
I was just told that it's incomplete, and since I like a country setting, which is quiet and serene, I opted to go for that rather than the old deal.
And how sure are you hiyo ni land yake?
Ina si huko ndio naishi. Land yake kitu gani?
Hey, mama alikuwa na mambo mingi nimeona.
Hey. Yaani wewe Mama Fred, wewe hata sijui unapeana nyumba land ya mzae ndo ni exchange, ndo nipewe title yangu.
Land yangu Jennifer. Mzae umeshamchukua, mko naye kwa nyumba yako.
Basi sitaki ujue vile utafanya, lakini land ya mzae hakuna.
Hiyo land ujue ni yangu.
Hakuna kitu nafanya.
Hakuna Jennifer.
Mimi sielewi.
Wewe unataka title deed na nimekutafutia title deed, uchukue tumalizane na hii story kwanza, hata mnanisumbua.
Naitaka. Wewe ndo unanisumbua.
Mimi sikuita Msafiree. Mimi leo ndio ni mimi nimemuita mimi mwenyewe kwa sababu nimepata solution.
Lazima tu uko unapeana vitu zangu, si unipe title deed yangu tumalizane na wewe, nibomoe nyumba tumalizane. Ni nini?
Wewe.
Sasa
Lazima unifunge tu karibu na wewe. Msafiree surely.
ebu.
Msinisumbue tena.
Sasa we Mama Fred. So huyu unataka aende kuishi kwa hiyo shamba na amalizie hiyo nyumba yenye Jennifer alikuwa anajenga.
Aje na hiyo nyumba nabomoa.
Yeah.
So that's what you agreed.
Yes, because I have the capital and I can finish the house into something good.
Yeah, anaweza malizia huyu ako na pesa.
So unaenda kuishi huko.
Huyu ako na pesa.
It will be a second home to me or a third home because as a rich person, I have so many.
As who? As who? As who?
Hapa kuna maneno, ngojeni.
Wewe ni title unataka wewe Jennifer, wacha mambo yako.
Not unless mko na not unless hawana, not unless wako pamoja nyinyi
Ni nini mbaya
Msafiree,
wawili.
na wewe?
hapa nimeona. Jennifer, acha nikwambie, hapa kuna mchezo. Hata kama unanirusha nje na mwenzako ananirusha nje. Huyu mama niliwaambia si mzuri from the word go. Anajulikana mpaka nyumbani. Ile ili bounce. Unaona ile ingine ya kuuza, si niliwaambia kazi yake. Tukikuja nyumbani anatafuta. Sasa ile ili bounce, I think and I'm very sure anataka wakae na huyu mzee.
Wewe,
Kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya nani?
Usiniambie we.
wewe.
We.
Shida yako ni nini?
Usiniambie we. Hivyo ndio unataka.
Shida yako ni nini?
Umeshindwa na ule mzee mwingine.
Wewe, we, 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 wachana na maisha yangu wewe.
Sasa ni huyu unataka. Pesa zako ndio zinaenda mzee, jichunge.
Wachana na maisha yangu wewe.
Na ninakwambia.
Nilikwambia Msafiri, unaona? Unaona zile vitu anaanza kuongea hapa?
Aungenitaka.
Wewe, wewe, we.
Akisikia kitu ya ukweli anarukaga. Hata sijui ni kwa nini anaga maalama. Vita zile ashapigana huyu. Hey.
So,
Hiyo ndio kitu anataka.
yani mimi
Amejaribu ile imebounce. Si unasikia ati wakakae huko
So
so aje
kwa mzee aje?
Nani amesema hivyo?
Kwani huyu si umesema tu hapa.
na sasa si wamesema ati anaenda kumalizia hiyo nyumba.
Anaenda kuimalizia.
Aenda kumalizia nyumba.
Anaenda kumalizia nyumba yangu. Wewe unaenda kumalizia a house you don't even know foundation yake.
Ile kitu unataka ni title deed, Jennifer. Wachana na mimi.
Pia wewe unasumbua.
Wachana na maisha yangu.
huyu si amesema hiyo nyumba lazima atabomoa.
Mimi naenda kubomoa hiyo nyumba.
Wachana na maisha yangu.
Which house are you talking about wewe mzee?
Huyu mzee anakoniwa tena part 2.
You see,
Uko ni waje?
Huyu mzee, this mzee is a very greedy person.
Uko ni wana nani?
Huyu mtu ni mgreedy. Unaendaje unakubali deals
Anakimbiaje kwa
Greedy ni wewe.
kama tu hizo?
Greedy ni wewe.
Wewe pia ni mko tu of the same caliber.
Bwana unachukua.
Nini shamba sijui nini. Oh, mara kierere mingi.
Nimekwambia mzae sina haja na yeye. Mzae mimi ni kumsaidia, namsaidia kama baba yangu.
Wacha nikuambie Jennifer, kama uchukui hii ofa, mi usinitafute tena.
Acha nikwambie.
Kama hauchukui hii ofa,
Title deed mimi sitaki hiyo ofa yenyewe. Wapi juu hiyo ni kama kuumiza mzae.
Yes.
Nitachukuaje niumize mzae surely na mimi ndo namsaidia. Shamba ni yake.
na si ukae na yeye huko umsaidie
Yes.
Sasa unataka aende kukaa, sasa huyu atanunua hiyo nyumba na huyu anaenda kubomoa.
maisha yake yaendelee na huko.
Mimi naenda kubomoa. Wewe unaenda
Kubomoa nyumba
Does it make sense?
kumalizia nyumba gani hiyo?
gani? Unaenda kubomoa nyumba gani?
Hiyo yenye nilijenga.
Utadili na Mr. Kioko. Tuona venye mtabomoa.
Wewe Mr. Kioko, listen to me very carefully.
Mwambieni muuze ajue.
That is a house I built. Are we together? And I am demolishing that house once I am done with this woman.
In whose land? Shamba ni ya nani? Shamba ni ya nani?
But I thought she's part of the owners of the land.
No, she's not part.
Yeah, I'm the owner.
She's just a wife. And she chased away the owner of the land.
Wewe ndio unadhalilisha wanawake.
Because I took her at her word, knowing that she's part of the ownership of the
Hebu tulia.
Kuna that is my house.
house. And based on that,
Wewe wachana na kusikiza mambo ya hawa.
Ngoja tuelezee venye ulimwambia.
Wewe ulipona.
Ngoja tu tuelezee. So hebu tueleze.
I know she's part of the family.
Eh.
So in exchange of the earlier property which came to a standstill, I offered to refund the 200,000, no, to refund the title deed
Alafu uende uchukue hiyo shamba.
so that I take that farmhouse, transform it.
The shamba and the house.
As I had told you earlier, I wanted to gift it to my daughter as a birthday present, and I have plans underway to invite my friends from China, from India, from Canada.
So hiyo ni nyumba gani hiyo unasema?
Hey.
This farmhouse,
Yenye huyu amejenga hapa Nairobi ama ya ushago?
The one that is unfinished.
hiyo ushago.
Oh, hiyo anakuja kumaliza.
Sasa hiyo ndio unapelekea tena mtoto wako.
Sasa unataka kumalizia nyumba yenye hujui nani amejenga.
Hiyo tena ndio unapelekea mtoto wako kama birthday.
No,
Sasa kama hii ingine imeanza mambo, si ni
since
Hebu tusikie, tumusikie tujione.
at least nini?
the other one,
Ndio hapa mkiongelea moja.
the other one got into a headlong, so I had to pull off and accept this better offer.
Oh.
Better off.
Yes.
So utamake you go your second home.
Your words.
So you want a second wife?
No, I'll gift it to my daughter as a birthday instead of the previous one.
Oh, kumbe hata vile huyu anafikiria si hivyo.
Wewe kwani wewe you're not okay. You, you're not okay.
Hata huyu mama, wacheni niwaambie.
You are not okay.
Hey.
Do you know the foundation of that house?
You see,
Sasa foundation inatokea wapi, Jennifer?
Foundation mimi ndo nimejenga. Iko kwa land ya mzee mwenye ako kwangu, mwenye nasaidia kama baba yangu.
Mwenye ni baba ya watoto wangu, bwana yangu.
Mwenye huyu alitupa nje.
Bwana yangu.
Na hata mzee akikuja kusikia hii story, even his brothers cannot agree.
He doesn't live there. Yeye si mtu wa kuishi hapo.
Let me tell you one thing, you greedy person.
Oh, hiyo ni story imeisha.
Wewe unapata tu land tu hivi, unachukua tu the best offer unapewa, unachukua.
Acha nashindwa ile sasa ni hii.
I think me and you need to talk. The two of us. Can we?
Mwelezee kwa sababu mi naona huyu anakuanga na kaujinga fulani.
Yes.
Wewe ndio uko na ujinga Mama Fred.
Imagine ako huku, ako huku, ako huku.
Wewe ndio hata ueleweki.
Ajui chenye anataka. Mi naona pia mi umuelezee vizuri.
Mama Fred, Msafiri, huyu mama anafaa kuachana na mimi.
Juu hataelewa.
Saizi tumekuja vizuri, wamerudisha nini za transfer za hao, wanirudishie title deed, mimi niende nibomoe nyumba, nimalizane na
Mimi nilikuwa nimestuka eh.
Ati ubomoe nyumba.
yeye. Ni nini bado anataka kunifunga karibu na yeye?
Hakuna nyumba unabomoa, Jennifer.
Labda kuna vile amedanganya huyu mzee.
Hakuna nyumba unabomoa.
Kuna vile anataka tu kunifunga karibu na yeye
Kuna vile amemdanganya, ajui,
Danganya
surely.
unajua huyu mzee ajui maneno ya hii
kitu gani?
Yaani kesi after kesi, kesi lazima tu nikuwe involved.
maisha ya hawa. Bado hujajua.
No, I'm a very intelligent person.
You are not.
Huyu ni mwerevu.
I cannot just be sweet-talked.
Huyu anajua venye anafanya.
Hakuna.
I know what I'm doing.
You cannot.
You don't know her.
You know what you're doing now? You're taking a house that
Me and you will talk once.
Mi naona muongelesha kwa sababu
Ongeeni, labda kuna vile anataka
Yeah.
Jennifer anaanza kukua greedy.
kukuambia lakini usikubali maneno
Ako huku, ako huku, ako hajui chenye anataka.
wewe ndio hujui kenye unataka. Sure. Mimi nataka title deed tu yangu nimalizane na wewe.
Hujui chenye unataka wewe. Ulikuwa juzi ulikuwa unaongea ukisema nini? Unataka title deed, unataka title deed.
Aya.
Ndio hiyo ni ndio hiyo ndio.
Nipe title deed bila kushika property ya mzae.
Mzae ni bwana yako.
Si bwanangu, ni bwanako na sikatai.
Mzae ni bwana yako.
Na si ulimfukuza?
Ati mzae ni bwana yako.
Si bwana yangu.
Si ukae na yeye huko.
To cut this story short, why don't
Mzae, mzae. Ulimjulia wapi hivyo vyote?
I and you remain behind so that we can talk deeply
No wonder naficha hivi.
Wewe nawe nyamaza.
about the title deed?
Haufai hata kukua hapa.
Siwezi kubali.
Mza Jen.
Nyamaza, nyamaza.
Round hii siko na wewe.
Hautakuwa hapa.
Round hii sitakubali.
Na oh.
Hebu ongea na huyu mzee usikie vile atasema.
Sasa wewe ndio umepeana title deed. Huyu ndio atapeana title deed. Achukue hiyo shamba ya ushago na hiyo nyumba amalizie. Sasa wewe utaishi wapi?
Hiyo kwa nini shida?
Na mzae ataishi wapi?
Si nimewambia plani yake.
Mzae ako na Jennifer.
Na akitaka kurudi kwake mzee anakaa hapa for a while.
Atakaa na wewe na mimi bado nitakuwa kwa hiyo nyumba.
Sasa wewe ni vizuri unafanya unataka kwenda kuchukua shamba ya mtu mwingine mwenye mzee
Kwa ya mzee mwingine.
Boma ya mtu.
mwingine.
Mzee mwingine, kwani si ni pesa yake ndio inaongea?
Boma ya mtu mwingine.
So wewe unafuata pesa.
Kuna mahali unaingizwa boy.
Pesa ya huyu ndio inaongea, anachukua nyumba ya ananunua nyumba, pesa yake ndio inaongea, ati nyumba ya mtu mwingine. Si pesa yake ndio inasema.
So
Whatever you're offering cannot even be worth that house.
At all.
Pali imefika hiyo, whatever you're offering cannot. Na hiyo nyumba nimekwambia I'll rather go hasara hiyo nyumba juu naibomoa.
Mimi nimefanya hivyo ndio upate.
Mi hata najaribu kuangalia Jennifer, sija understand.
Mzae amekupatia title deed, ni kweli?
Aha.
Or rather, hebu let me get this straight.
Ati anataka kunipea title deed.
Auoni hii deal funny?
Ndio nashangaa mama Fred ni mgreedy sana.
Akubali pesa yake ipotelee, akupee, arudi apewe shamba.
Title deed ndio nini ifanyike? Shamba na nyumba yenye juu imejengwa aje?
Hii shamba iliokotwa. Hii shamba.
Wewe unakubali kupewa deal na mwanamke unajua kama hiyo nyumba ni yake?
Are you getting the
We are talking business here. There's no love between me and her. I just want...
But there is no business there.
There's no business.
You can't buy something for two, I mean a land with a house constructed one, compensation of 200,000.
Compensation ati ni because 200,000 ndo alitumia. Are you okay?
Ati 200,000. Kwani wewe uko kwa hiyo pesa, si pia wewe umetumia hiyo pesa.
Ama kuna pesa? Lakini sikatai.
Haya, toa share yako.
Mimi ile kitu inaniuma, Jennifer.
Toa share yako.
Ile kitu inaniuma na itaniuma juu hata afadhali niende kwa wazazi wangu wanilipie hiyo do. Meaning kuna pesa ingine huyu anapewa na huyu mzee.
Lazima.
Hawezi kuwa hiyo land kwa hiyo peke yake.
Mama Fred is very greedy. Hakuna vile ataka hivi.
She's very clever.
Hiyo deal haizi kubali tu hivyo ovyo ovyo.
Haiwezi deal. How land mzima. Mzee, tuambie ukweli.
Kwanza ushago farmhouse.
Tell us.
Hiyo unajua ni eka ngapi unaongelelea wewe?
Farmhouse. We are talking of eka ngapi?
So wewe ukisikia acres unakimbilia.
200.
That's why I want it.
200.
I like anything to do with the
Under what
And you can see it is
farm.
circumstance?
okay.
You're going to live in another man's farmhouse under what
Imagine.
To another man's farmhouse na ametumia pesa yake.
circumstance?
Gani
Lakini
Lakini shamba si tu,
200?
anatoa pesa.
anatoa pesa. Ehe, si unasikia?
Kuna pesa, si nimewaambia.
Umesikia? Msafiri, si umesikia? Kuna anatoa pesa.
Anatoa
Mbona
Alishatoa
pesa.
utuambii ni pesa ametoa?
pesa mara ya first na tukatumia. Huyu alilipia mtoto wake shule na mimi nikafanya vitu zangu za chama.
200 ni worth your farmland. 200.
Hebu tulia tusikie John Kioko.
Once after acquiring the farmhouse, I'll buy graded cattle, cows, to produce a lot of milk so that I can make more money.
Yeah.
I'll transform it into the envy of everyone, even her.
Mimi kwanza mambo ya ng'ombe
So me, what I
My
najua sana.
want to understand, yes, how, under what, why, how?
question is, under what, as in whose land? Where will she live? As who? Your wife.
Who?
Mimi kwanza mambo ya ng'ombe naweza nanga nayo sana.
You see?
So this is your wife, this
There is
No, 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 no.
is your second wife.
story.
We are talking about business. There's no love between me and her.
Kwa hivyo nia yake ilikuwa ampatie akae huko.
I'm here for business.
So business, and where will she live? The same compound.
She'll decide. That's my property. Once I acquire it, I'll decide who to live there or not.
Kwa hivyo wewe Jennifer, ile kitu uko nayo, wewe inakaa ni kama unataka kuniangamiza.
Do you know that property has two houses? Ako na ile nyumba.
Kwa nini unafuatilia ati nitaenda wapi? Patiwa title deed, maisha yako iishe.
Juu hiyo nyumba ingine yenye unaishi ni ile mzee alikujengea mkioana.
Uniache.
So hii ingine ni mimi nimejenga. So that land has two properties. Nyumba yenye mzee amejenga na hii ingine.
Ati na yeye ataishi wapi? Unanifuatilia sana Jennifer wewe.
Because nataka kujua plans zako wewe, juu nataka kuangamiza mzae.
Unanifuatilia sana. Wachana na maisha yangu. Ati na wewe
Tena unasikia
Mimi hata sina haja na
utakuwa wapi na yeye
si
maisha yako by the
atakuwa wapi?
understand Msafiri.
way.
Unanifuatilia sana nini?
Hebu tulia.
Huyu mzee amesema kitu ingine. Tuachane na yeye, kuna kitu anataka kukuambia kando. Si mimi naomba afadhali ukubali tusikie ni nini, labda ni kitu inaweza zalisha mambo mzuri.
Ati nisikie.
Ni nini anataka kuniambia?
Wewe kuna venye unajiingiza kwa hizi story sana.
Hapa lazima nikuwe. Huyu mzee ni mimi nilimleta na nimeenda nikirukwa everywhere.
Unajiingiza, wow.
Nataka kujua.
Unajiingiza kwa hii story cha lazima.
Itakuwa hata kama ni cha lazima, by force by fire.
Na hakuna kitu utatoka nayo hapa, wacha nikwambie, utabaki peke
Tutaona.
So mmegeukana nyinyi mlikuwa marafiki.
yako. Peke yako.
So hiyo ni kitu gani nataka kuambia?
Hivyo ndio kawaida yake.
Huyu ako na tamaa, anafuata fuatilia nini?
John Kioko.
Mambo yake iliisha.
I can't talk to her in front of these two. I want to have a one-on-one with her.
Yeah, mimi naona waongee,
With her.
Yes, one-on-one.
watakubaliana.
Sasa umesikia huyu amekata hiyo offer. So what will you do?
No, we'll talk.
Wataongea.
Yes.
Do you have my title deed with you? Because that is the only business I can talk with you.
Yes, I have it, but there's something I want us to talk alone.
Hata sijui. Mimi hata sitaki kujua.
Hapana, afadhali usikie kwanza, labda anaweza kutambulia ukweli zile vitu amefanya mob.
Mimi title deed yangu ndo nataka tu. Mimi mambo zingine.
Hebu enda ujue, wacha tukuacha uonge na yeye.
Unajua before tuchukue hatua, kwanza lazima tufuatilie maneno. Juu wewe ulikuwa umesema unakuja hapa utupee title deed. Umekuja hapa na solution nyingine, uko na maneno mengine.
Na unasikia iko na maneno.
Hey.
Huwezi uza shamba ya mzae ataenda kuishi wapi?
Huwa malizi maneno huyu mama surely. Si uachane na mimi nimalizane na wewe.
Mzae ako sorted.
Ako sote unajua Jennifer,
Mzae ako sorted. Jennifer alikataa na yeye.
Ati mbona ako sorted?
sikiza.
Hebu sikia lugha. Ati ako sorted.
Ako na yeye.
Sikiza, mzae anakaa kwa Jennifer juu maisha yake saizi haiko vizuri, unaona?
Mzae ako sorted.
Juu kuna kitu pia tuna plan kumfanyia.
Kwani ako mgonjwa Jennifer?
Mzee asikii poa.
Ako na shida gani?
Kama unakaa na yeye unamtesa, umeleta bwana, unataka kuleta mtu mwingine.
Unataka ashikwe na depression ama na blood pressure.
Huyu ndiye anakaanga na yeye, ndiye anajua.
Nilikuwa na kutoka kwangu akiwa mgonjwa.
Huyu. Si nilikuwa usijaribu kuhepa. Huyu ndiye anakuanga na yeye.
Sawa, so tufanye hivi.
Sikukaa kwangu, hakukaa kwangu akiwa mgonjwa.
Sasa hivi Jennifer,
So
Alitoka akiwa mgonjwa.
sasa uko hapa kwa sababu ya umesikia Jennifer anataka kumuoa.
Nani?
Nataka kuona kwani mama ni mwenda wazimu?
Mimi hata sijali.
Kwani mama Fred ni mwenda
Nataka kuona muoane.
Niliwaambia mkakataa.
wazimu wewe?
Look at her now.
Mimi nataka kuwa mzae, nataka kuwa mzae aje?
Hapa kuna vile unajua akiona kule
Unamkatalia watu.
Namkatalia juu mnataka kumuumiza.
kumeharibika, ni huu mzee anaaja na yeye Jiado.
Sina shida wa nini?
Eh, wewe uko na haja na huu mzee.
So tufanye hivi.
Nishakusoma sana wewe.
Hiyo kitu yenye unataka kumwambia huwezi tuambia ama that's a secret?
That's between me and her.
Eh.
Yes.
Mimi naona ni vizuri Msafiree.
Eh, afadhali wakaongee.
So unataka muongee naye?
Yes.
Hebu tulia, tulia, tulia.
Waongee kwa sababu Jennifer haelewi, lazima aongeleshwe peke yake.
So hiyo kitu inahusikana na nini?
No, I can't talk it publicly. It has to be between me and her.
Hakuna. Wewe uniambie kenye unataka kuniambia.
Umekuja na title deed? You have it.
Eh, uko nayo?
I have it with me.
So mkielewana naye kitu utamwambia, utampea title deed.
Eh, utanipea title deed.
It's in the car. If she agrees to my story, I think it will sort things out.
Better be business and good. Kumbe ni ujinga mnaniitia hapa tena.
Sasa so waku excuse hao.
Yes, please. Could you allow me to talk to her?
Waende.
Mimi sina shida.
So are you ready muongee naye?
Yeah.
Mimi najua tu bora tu uweze kumwelezea juu Jennifer anakaa ameanza kutapatapa.
Ueleze Jennifer.
So ni vizuri.
Jennifer, kama ni maisha yangu unataka kuharibu, wacha nikuambie saa hizi hutaweza.
Mimi sina haja na wewe.
Angoja wewe.
Mimi bora usishike vitu za mzae na usishike vitu zangu.
Bora tu uchukue title deed yako uende. Mzae ni wako, ni bwana yako.
Si wangu lakini namwangalia because wewe unamuumiza.
Mzae, mzae kila saa mzae, mzae ni wako.
Na sikuachii ndo umsumbue ndo
Mzae
Na si tena
umuumize.
si nilikuachia
amesema si wake,
Na sasa si
wewe, nilikuachia.
aliniwachia.
na sasa kama uliko hata si mimi ulikuwa umeachia huyu
Nasikia inamuuma nini?
Ah, nilikuachia
nika rescue mzae ya vile mlikuwa
Anyway,
Hebu
mnafanya.
wewe, ulikataa na yeye ukanifukuza Jennifer.
tulia, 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 ni sawa. Mama Fred tulia.
Saa hii mi msiniletee.
to cut the story short, I want both of you to go to the parlor. I've asked my maid to serve you some good lunch and some drinks so that I can have a chance to talk to her.
Ndio maisha anatakaga.
Please.
Nataka waende kwa pala.
You just go to the front parlor, not the back one.
Sawa.
I told them to serve you whatever you want.
Na mpaka na smile.
Mm.
Vegetarian, non-vegetarian meals, whatever drinks you want.
Mama Fred anapenda kusikia vitu kama hizo sasa.
Tulia, tulia tu.
Yes.
Na smile.
Kwa hivyo hampendi saa zile nakaa vizuri.
Aya.
Hiyo ndio inawaumanga akili yenu.
Sisi hatuna haja na wewe kwanza.
Sawa, so endeni basi. Endeni wao Jennifer ongea na John Kioko.
Twende kwa pala.
Hata hiyo pala sijui iko wapi huku. Ama unataka waende hadi kwa nyumba?
No,
Twende nikakuonyesha juu shamba iwezi kukuachilia. Twende.
Si unaona? Huku ni kutoshaletwa kwa.